Tumekombolewa. Na ingekuwa ni maamuzi yangu, hao ndio wangepewa pikipiki. Wako wapi mwenyekiti? Huyu hapa amekusanya milioni 5,600,000, ametumia milioni 1, ana akiba ya milioni 4. Pigeni makofi. Nadhani wewe unamwabudu Mungu sana. Utakuwa umeokoka wewe. Pigeni makofi tena. Kwa sababu fedha hizi, brother, kama hauna Mungu, hii ni Musa mpaka Yesu. Si mnajua? Kwa hiyo hizi hazina master. Yaani kama hauna Mungu vizuri, unaviona tu nyekundu nyekundu ziko pale, lazima zipate na matumizi. Lakini kuna kingine kinaitwa niliona kimoja hapa, kingine kizuri tu kingefanya vizuri. Kuna moja inaitwa Kimoka. Matumizi yao ni makubwa, lakini wanajitahidi kukusanya. Sasa nachotaka meneja hapa, bahati nzuri katibu tawala amekuja, kwa hiyo baadaye nitapata taarifa rahisi. Kila jumuiya hapa nipate rekodi yake, ilianza lini na mapato yake, kwa sababu kuna mwingine anakusanya 200,000 kwa sababu ameanza jana. Kuna mwingine amekusanya milioni 10 lakini ana miaka 6 huko nyuma. Sasa tutaangalia trend ya makusanyo tangu ulipoanza. Lakini nyingine kwenye taarifa nipate tu baadaye, kwa nini makusanyo haya yako chini? Ni watu hawatumii maji au watu hawalipi maji au kuna watu wanaokwamisha watu wanatumia maji hawalipi maji? Sababu hilo nalo lipo kuna mahali. Na kuna watu wengine miradi hii wanatumia siasa. Yaani mwenyekiti wa kijiji umekuja mradi ndio sasa imekuwa ni jukwaa lake la kutafutia kura. Anahamasisha wananchi wasilipe maji, watumie maji bure. Matokeo yake serikali inakosa mapato na jumuiya hizi zitakufa na miradi hiyo itakosa kusimamiwa na obvious wote tutakosa maji. Sasa sisi hapa tumekuja kushughulika na watu hawa kama wao. Kwa hiyo natamani kikao hichi manager pawe wazi, watu wazungumze. Lakini la pili, kuzuia watu wa umma, jumuiya hizi ambazo ni sehemu ya serikali, kutimiza majukumu yao ambayo wamepewa kikatiba ni hujuma, ni sabotage. Na kama mheshimiwa mwenyekiti tutapata watu wa namna hiyo, tutawashughulikia bila kuangalia nyadhifa zao, bila kuangalia sura zao, bila kuangalia nafasi zao katika jamii. Na kwa sababu nimepata nafasi hii ya kusema, huo ndio ujumbe wangu wa mwisho kwao, kwamba tutawashughulikia bila kuwaonea huruma watu wote wanaokwamisha jumuiya hizi zisifanye kazi na watu wote wanaoshiriki kuharibu vyanzo vya maji katika wilaya ya Karagwe. Watu hawa tutawashughulikia pasipo huruma, kwa sababu hao watu hawana tofauti na watu wanaoua. Ukiua mradi wa maji, umeua kizazi cha wananchi wanaotegemea mradi huo. Ukizuia jumuiya kukusanya fedha, maana yake umehujumu ule mradi na umeua ule mradi. Na serikali inawekeza hela nyingi sana katika miradi hii. Hebu mfano, serikali imewekeza labda milioni 500 kwenye mradi, na ni mradi mfano wa Msereko, anaitwa Msereko gravity, maji yanakuja hivi. Alafu mtu ananyanyuka anamwambia watu msilipe fedha kwa sababu hakuna gharama ya kupamba haya maji. Lakini mradi ya maji si kupamba peke yake. Huu mradi ili usimame, kuna wananchi wa kitongoji A ambao mradi huu hujafikia. Lazima makusanyo haya yakusanywe ili wenzetu tuwasogezee na wao maji waweze kupata maji kuliko kwenda kufuata katika umbali uliopo. Sasa kama wewe unahujumu mradi huu, maana yake unasababisha vitongoji ambapo hawajapata mradi wasipate mradi, na gharama ya hizi fedha zilizoelekezwa kwenye mradi huu unakufa, kwa sababu kazi ya serikali ni kuwasogezea wananchi huduma kwa karibu, na jumuiya hizi zinaweza kufanya kazi.